Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa sita mwaka 2026. Tunasoma Zaburi sura ya 89 mpaka sura ya 94. Leo tunajifunza kwamba ukiamua kumtumaini Mungu na kumkimbilia yeye, mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia hema yako, kwa sababu Mungu atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, na mikononi mwao watakuchukua ili usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yaani anaposema kujikwaa, manake usije ukaanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo malaika watakulinda katika njia zako zote. Akisema wala tauni haitokaribia hema yako, manake hakuna mambo mabaya yataipata familia yako. Kwenye nyumba yako hakutakuwa na magonjwa, yaani mambo ya mtu anaumwa sijui unauguza, hakutakuwepo na hayo mambo kabisa, kwa sababu yeye atakulinda. Hakutakuwepo na kupungukiwa ndani kwako, hutakosa chakula wala hutakosa kodi. Kama unakaa kwenye nyumba za kupanga, watoto wako hawatakosa ada. Mungu atakamilisha kila mahitaji yako. Utakuwa na maisha ya utoshelevu, hakuna uhitaji wala hutahitaji kwenda kukopa, wewe ndio utawakopesha watu, kwa sababu Mungu atakubariki sana. Yaani ukiamua kwa dhati kumpenda Mungu, atakuokoa na tabu ambazo unapitia, hizo dhiki unazozipitia, hayo maumivu, hayo mateso, atakuokoa nayo yote. Atakuweka, utakuwa salama, utakuwa ni mtu mwenye furaha na amani siku zote, wewe na familia yako. Usiwategemee wanadamu, wanadamu huwa wanabadilika, lakini Mungu wetu habadiliki. Ahadi zake ni za kweli. Akikuahidi jambo atalitimiza. Ni wewe tu kuendelea kukaa katika uwepo wake, ni wewe kuendelea kumtumainia yeye. Usikate tamaa, usichoke. Yaani mngoje kwa uvumilivu, maana huwa hasemi uongo, na akituma neno lake halirudi kule mbinguni mpaka limetimiza kile kilichokusudiwa. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, nimekukimbilia wewe na ninakutumaini wewe siku zote za maisha yangu. Jumapili ya leo usikose kwenda ibadani. Nikutakie Jumapili njema, tukutane kesho.